Kiongozi ni kiongozi. Mimi naomba hawa viongozi watatu, Hassan Sarai rafiki yangu, Abdulswamad rafiki yangu na Mheshimiwa Governor Mike Sonko rafiki yangu, wote ni viongozi wetu na wanaomba kura takriban 723,070 na 15 ambazo ni kura za Mombasa County za hii as we speak. Ningependa kuomba wananchi wenyewe wataamua nani ambaye atakuwa gavana wao, nani ambaye atakuwa seneta wao, nani atakuwa women representative wao, nani atakuwa mwakilishi katika National Assembly kutoka Likoni, nani atakuwa MCA katika ward zote. Kwa hivyo mimi kile ambacho naomba, tusipeane kazi ngumu kwa administrative kwamba leo kuna shida huku na huku, haitusaidii. Sisi ni viongozi, tunataka uongozi. Kama leo unaweza sababisha kijana akate mtu panga na unatafuta uongozi, kweli utakuwa kiongozi mzuri kesho ukichaguliwa? Si bado hao vijana utawahitaji?
Hii Mombasa ni ya watu wote, ni second capital city of Kenya. Kwa hiyo itakuwaje mtu atoke Marsabit, Isiolo, Ruiru aje aishi Mombasa awe anaweza piga kura bila matatizo, lakini Sonko awe anakuja hapa kusimama inakuwa tatizo? Isiwe issue. Sonko ni mwanadamu, Sonko ni mzaliwa wa Kenya, Sonko ni mtu ambaye wapenda maendeleo. Kwa hiyo ikiwa sisi sote ni wanadamu, tusiangaliane ati yule ni yuko vipi yuko vipi. Wanadamu wote ni moja. Sote tukikatwa sote tunatoka damu. Hakuna ambaye atakatwa atoke njugu wala atoke sukari. Sote tukikatwa tunatoka damu. Kwa hiyo tu lazima tupene heshima kama wanadamu. Kwa hiyo kama Sonko wasimama Mombasa asifanyiwe vikwazo. Hii ni game. Sasa game lazima appreciate ni game, wewe usupport timu yako ifunge ama ifungwe.